IPOA, Katiba Institute, the Kenya Human Rights Commission, the Judicial Service Commission, among others, to continue hearing public views concerning those talks. And away from that, the Public Investment Committee on Social Service is to meet the KEMSA acting CEO to address the financial report for KEMSA for the year 2018, 2019, 2019, 2020, and 2020, 2021. That is what we have on the diary, an update. And before we link up with our reporters from different parts of the country, let us have a look at some of the feedback from X on our question of the day, which was, do you support the proposal to separate the presidential voting day from other five seats during the general election? And the minute, I see Fisk here says, I support and being on that day alone should be heavily guided. And Ben Lagat says, but what will it solve? It won't help those who think votes get manipulated in the air. And someone else here at 100%. Then Pedi says, kama ni hivyo nikose kupiga kura mimi line mara mbili. And yes, that is some of the feedback. Abhishek says, I don't support, this is Kenya, not Nigeria. If such happened, it will just ruin the whole process of voting. The move is good, but the time is not yet there. And Jeff Miner says, no, this will undermine the whole voting system. Actually, as a matter of fact, it can result to rigging of votes that's causing mayhem and chaos in the country. That is some of the feedback from X. And of course, you can keep on interacting with us at TV47 News on X. The hashtag is Morning Cafe. But right now we cross over to Taita Taveta and link up with our reporter Julius Mariki, who has an update concerning the El Nino preparedness in that specific county. Good morning, Julius. If you can hear me clearly, do bring us up to speed.
Well, thank you very much from studio. A very good morning here in Taita Taveta County. And in our county diary today, Taita Taveta County, together with national government, will be having a sitting on El Nino preparedness, and I'll be focusing on it. And today, I'll be joined by the Deputy Governor, Taita Taveta County, Madam Christine Kilalo, will be sharing with us some of the issues that they have been discussing to do with El Nino. Mheshimiwa, karibu sana, pengine utueleze kuhusiana na swala la El Nino na matayarisho yako namna gani?
Hapa Taita Taveta, jina langu ni Christine Kilalo vile mmeelezwa. Hapa Taita Taveta tunajiandaa kwa ajili ya masuala ya hiyo mvua nyingi ambayo tunaitazamia, na kwetu sisi changamoto kubwa ni jinsi nchi yetu imeundwa. Kuna milima alafu kuna mahali tambarare na kote watu wanaishi, na mvua nyingi ikinyesha mlimani, wakati mwingine hata kuna kuwa na flash floods upande wa maeneo ya nyanda za chini, na watu wanaweza kuwa wametulia tu wanakuta maji yamejaa na bado mvua upande wa chini haijanyesha. Kwa hivyo matayarisho tunayofanya, la kwanza ni kuhamasisha wananchi, county government pamoja na national government network, tunahamasisha wananchi wote wawe aware, na hasa tumefanya mapping mahali pale kawaida panaathirika, na habari hiyo inawafikia wananchi, na hata kupitia kwa channel hii ninaomba tu wananchi waweze kuwa wanatega masikio kwa alerts zile zinapitia kwa media, kwa sababu ni muhimu tukipata habari hizo kuweza kuchukua hatua, tusingojee mpaka wakati huo. Jambo la pili ni kuunganisha wale washikadau mbalimbali ambao wanahusika na idara mbalimbali. Najua jinsi serikali inavyofanya kazi, kila kitengo kiko na kazi yake. Kwa hivyo kazi yetu kubwa sasa katika matayarisho ni kuwaweka washikadau wote pamoja na kila mmoja aweze kujua habari zake kulingana na mapping vile imefanywa, ili kila kitengo kichukue jukumu la kufanya kazi yake. Kwetu sasa ile kubwa sana ni kuhusiana na mambo ya barabara.
Vile nimesema, maji mingi hushuka kutoka milimani yakitaka kupenya ndio yapate mwanya wake wa kuondoka. Kwa hivyo upande wa mambo yetu ya drainages, drainage systems katika mabarabara na hata katika estates na katika vijiji, vitongojini, hizo ni kazi muhimu ambazo tunastahili kufanya, na tunaomba kila mmoja ahusike mahali alipo. Maanake tukisema tunaangalia tu county government peke yake, inawezekana isiweze kufaulu wakati mvua nyingi zinanyesha, maanake itakuwa ni Taita nzima hiyo changamoto iko. Kwa hivyo kila mmoja mahali alipo ni mpaka ajiweke tayari na maelezo yale yanayotolewa tuweze kuyaelewa. Ikiwa mtu ana swali aulize, na hatua ziweze kuchukuliwa na kila mmoja wetu. Everyone is responsible. Hatuwezi kusema kumtegemea mtu mmoja.
Na pengine katika swala hili nzima kunao baadhi ya wananchi ambao baada ya kusikia habari hizi wanasema pengine wanauliza kwamba iweje kwamba wakati huu ndo wa muhimu kuondolewa na si wakati ule mwingine ambapo kawaida maisha yako tu sawa. Wameingia sehemu ambapo ni za chini, sasa hivi wanaambiwa waondoke, wengine wako sehemu za juu na wanahisi kwamba kwao ni kama wananyanyaswa.
Hiyo hutokea kama kawaida kwa mwananchi, lakini ni tuelewe kwamba resources ziko kidogo, haziwezi kustretch. Na mi nasema resources katika maisha ya mwanadamu, hata kwa nyumba zetu resources hazitutoshi. Kuna mambo tunataka kufanya, lakini unashindwa kwa ajili huna hiyo rasilimali. Hivyo hivyo hata kwa serikali ni hivyo. Kwa hivyo watu wale wako kwa maeneo yale yanastahili waondoke, kawaida wanaendesha maisha yao, kwa sababu mpangilio kama hiyo haijakamilika na maisha ni mpaka yaendelee. Lakini sasa ni wakati wa dharura ambapo kunatarajiwa kuwe na hatari. Kwa hivyo wakati wa hatari mtu aambiwa aokoe maisha yake, na hiyo ndio sababu watu wanaambiwa jaribuni kujipanga wakati huu kabla mvua hazijashuka.
Na pengine serikali imejipanga vipi kukabiliana na matokeo ya mvua kubwa hiyo ya El Nino itakayokuja, kando na kushauri watu waondoke na vile pengine yale madhara yanaweza tokea, serikali imejipanga vipi?
Hiyo tumejipanga, manake kitu cha kwanza vile nimesema ni kuwaweka wahusika, washikadau wote pamoja, na kunao washikadau ambao ni specialists wakati wa emergency, na kama county government na national government hapa Taita Taveta tumefanya mapping ya maeneo yale, ikitokea jambo kama hilo, hayo maeneo ambayo yatatumika na mpangilio maeneo ya usalama.
Okay. Naam, as you have heard from the deputy governor here, Taita Taveta County, Christine Kilalo, trying to tell us what has been prepared or the county government preparedness, and as she says, they are ready to face any challenge that will be coming. The most thing is the common mwananchi to take caution in these rains that are yet to be seen here in Taita Taveta County. And already in some parts of the country, they have already started seeing the signs of heavy rains. And from here in Taita Taveta County, I'll be taking it back here in studio. I'm Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana.
Well, thank you, Julius Mariki, for that update. And even as we talk matters El Nino, the governors now want a fund established for El Nino health challenges, including dealing with the diseases that could occur during that period. And from Taita Taveta County, we head to Mombasa County, for where reporter Paul Muniu is standing by to give us an update of what we can expect from that county today. Good morning, Muniu.
Thank you so much, Flora Limuki. Well, na kwa sababu mimi ni mwanahabari wa lugha ya Kibantu, lugha ambayo inaaminika kuzungumzwa kwa mara ya kwanza katika ukanda wa pwani ya Afrika na hususan katika pwani ya kaskazini ya Kenya, nitazungumza kwa lugha ya Kiswahili. Tuko chini ya siku 80 tuweze kuingia katika sikukuu za Krismasi na zile za mwaka mpya. Na siku ya leo vile vile tunasherehekea siku ya kimataifa ya watalii, na tunaelewa kwamba fika kwamba kaunti ya Mombasa mojawapo ya kaunti ambayo inapokea wageni wengi katika taifa la Kenya, hususan watalii kutoka mataifa ya kigeni na vile vile watalii wa humu nchini ama wale ambao tunawaita domestic tourist ambao wanakuja kuzuru maeneo haya na kaunti hii maridadi, kaunti ya Mombasa ambayo Ina manufaa mengi ya kitalii na vivutio vya kitalii vya kihistoria kama vile bahari. Watu wanakuja hapa kuweza kujionea mengi na kusoma mengi kutokana na tamaduni na vile vile vyakula, mavazi ya Waswahili na watu ambao wanaishi katika maeneo haya. Katika siku ya leo na katika wiki hii, kaunti ya Mombasa imekuandalia mengi tu kufuatia kile ambacho tutakuwa tunasherehekea siku ya leo. Na katika siku ya leo tutakuwa na matembezi kutoka Mapembeni kuelekea hadi afisi za kaunti hii ya Mombasa, ama pale ambapo tunapafahamu kama Treasury Square, na tutakuwa na matembezi ya kuweza tu kutoa ile kauli ya kuwa utalii uendelee kuimarika na ni mikakati ipi ambayo kaunti na vile vile taifa itakuwa ikiwekeza ili kuhakikisha kwamba utalii unazidi kuimarika ndani ya taifa letu la Kenya. Wacha tu nitaje kwamba kauli mbiu ya siku ya leo itakuwa ni utalii na uwekezaji wa kijani, kumaanisha kwamba tunawekeza katika masuala ambayo ama ni utalii ambao haufanyi kuathiri mazingira yetu, ni utalii ambao tunaufanya kuweza kulinda mazingira yetu, kama vile kuweza kukuza mikoko na kuweza kualika watalii katika maeneo tofauti ndani ya mazingira yetu. Vile vile siku hii ya leo huwa inasherekewa kwa umuhimu wa kimataifa na ilianza kuadhimishwa mwaka wa 1930, jukumu la utalii ikiwa ni ukuaji wa uchumi, na hilo ndilo tunajaribu kuweza kufafanua na kuchangia zaidi kuhusiana na hilo. Na iwapo uchumi utatumika vizuri, kumbuka kwamba sekta hii ni adimu mno kwa kuweza kuajiri watu na ni sekta adimu katika kipato cha taifa, kwani ina uwezo wa kuwekeza hadi shilingi bilioni 5 katika mwaka mmoja. Tumeweza kuona waziri wa kitalii akija katika maeneo haya kukaribisha meli za kitalii na nyingine ambayo sasa hivi bado iko ile ambayo tunaifahamu kama The Floating Library, ambayo imeweza kuzuru katika kaunti hii ya Mombasa, kuzuru na kutia nanga katika bandari ya Mombasa ili tu kuweza kuwavutia Wakenya waende kutazama na kuweza kujifunza mawili matatu kuhusiana na suala hilo nzima. Nimetaja kuhusiana na siku ya leo ambayo ni siku ya 27, lakini siku ya pili ambayo ni kesho, siku ya tarehe 28, tutakuwa ama kutakuwa na ziara ama gavana wa kaunti hii ya Mombasa na vile vile viongozi tofauti kutoka eneo hili watakuwa wanazuru katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi uliopo hapa Mombasa ili kuweza kuangalia ni mikakati ipi ambayo tayari imewekezwa, ni mikakati ipi ambayo inafaa kuendelea kuwekezwa ili kuhakikisha kwamba utalii unazidi kuimarika na haswa safari za watalii ndani na kutoka nje ya taifa unazidi kuimarika. Siku ya tatu ambayo ni siku ya tarehe 29 kutakuwa na zoezi la kuweza kusafisha bahari na itakuwa inaendeshwa vile vile na viongozi hawa kutoka kaunti, na itakuwa ni bahari ama ukipenda ufuo wa bahari ya Jomo Kenyatta. Kwa hivyo tunatarajia kuona wenyeji wakijitokeza pale, tunatarajia kuona watu tofauti wakijitokeza pale kuweza tu kuokota zile taka, kuokota uchafu wote uliopo katika fuo hizo. Na tukielekea upande mwingine, siku ya nne ni kuwa tarehe 30 kutakuwepo na food festival ama mashindano ya upishi wa vyakula, na ni upishi wa vyakula. Natatizika kidogo manake kuna mwizi anajaribu kushikwa, sina uhakika, lakini nimetatizika kidogo. Kuna purukushani ambayo inatokea hapa, sijui kama mpiga picha wangu ataiona, lakini ndizo sarakasi na heka heka ambazo tunaziona katika jiji hili la Mombasa kila kuchao. Lakini yote tisa ni kwamba nilikuwa namalizia nikisema kwamba kutakuwepo na maonyesho ya upishi na hususan maonyesho ya upishi wa Waswahili ama wanati wa kaunti hii ya Mombasa, na mapishi haya yatafanyika katika uwanja wa Makadara, eneo mkabala na ile ambayo tunaita ni CBD katika eneo hili katikati mwa mji huu wa Mombasa. Kwa hivyo kutoka upande huu wa kaunti ya Mombasa, naona ni vizuri niweze kurejesha usukani kwako Limuki, na kwa niaba ya mpiga picha wangu Brian Barasa, tunawatakia nyote siku njema na muendelee kuzingatia siku hii ya kitalii na hakikisha kwamba umeenda kutalii siku ya leo. Flora, kwako.
Well, thank you, Paul Munio, for that, and say hi to Brian Barasa there. And a happy World Tourism Day to everyone. Do make sure you find a way to celebrate it. But right now we look at what is happening internationally. Stanley, what do we have across the globe?
Across the globe, quite a lot actually happening. And but then we do start with matters in Iraq. A whole wedding is supposed to be a whole happy mood, but then in Iraq, at least 100 people have lost their lives and more than 150 injured after a fire broke out during a wedding at an event hall in the northern Iraqi town of Hamdaniya. According to civil defense authorities, the fire caused some parts of the ceiling to fall due to the use of highly flammable, low-cost construction materials.
Well, and away from that, the leaders of the Writers Guild of America have called off a month-long strike that has paralyzed Hollywood, accepting a pay deal hammered out with production studios. According to Writers Guild of America, the union's 11,500 members will have the final say on whether or not to accept the offer, with a vote to take place between October 2nd and 9th, 2023.
If those residual payments dry up, so does their health care. Talks between the already striking Writers Guild and the studio.
Right, good thing that that particular strike is over. I mean, tungekosa movies out here.
Absolutely. Hey, I could not imagine life without movies.
But we definitely have to wrap it up. And Fred, it has been an amazing bit. The whole political conversation here.
Oh, yes. Definitely a conversation that will continue, especially on the reconstitution of the IEBC, because there are very strict timelines that you're already behind the deadline. But something I've just noticed, even as we celebrate World Tourism Day, somewhere in this world, it's National Morning Show Hosts Day.
Oh, yes. I think I saw that yesterday. I don't know why I was forgetting it.
So it's a day set aside to actually appreciate your morning show hosts. Yeah, this team, the hot coffee team of Morning Cafe.
Oh, yeah.
That's how we wrap up this edition. Thank you so much for keeping us company. My name is Fred Indimuli. Have a lovely day.
And I'm Flora Limuki. Do have an